Kutumia ushahidi wa vitabu mbalimbali ili kuweza kugundua siku ya Sabato kulingana na maandiko na Mungu alivyomaanisha, alimaanisha siku ya saba ama siku ya Sabato ni ipi? Hapa niko na Biblia nitaweza kuitumia ambayo ni Biblia hii hapa ya Union Version, nitaweza kuitumia katika kuthibitisha madai hayo, lakini pia niko na Biblia nyingine hii hapa ambayo ni Biblia ya Habari Njema na yenyewe pia nitaitumia katika kufundishia. Lakini pia niko na Biblia nyingine inaitwa Biblia ya Kiafrika. Hii ni Biblia iliyotafsiriwa na maaskofu wa Katoliki na yenyewe nitaitumia pia katika mjadala huu. Lakini pia nipo na kitabu cha katekisimu ya maswali na majibu, nitakitumia pia katika kuthibitisha kwamba siku ya saba ama siku ya Sabato ni ipi. Lakini pia nipo na kitabu cha darasa la pili, kama unavyokiona hiki ni kitabu cha English Aid, kitabu cha darasa la pili, lakini pia na chenyewe nitakithibitisha, nitakitumia kwa ajili ya kuthibitisha siku ya saba ama siku ya Sabato ni ipi. Sasa basi, karibu sasa tuanze na kitabu cha Mwanzo sura ya pili na ule mstari wa kwanza inasema hivi. Karibu sana, inasema basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote, na siku ya saba Mungu akamaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyofanya, akaibarikia siku ya saba akaitakaza. Kwa sababu hiyo Mungu alistarehe akaacha kufanya kazi yake yote aliyoumba na kufanya. Kwa hiyo tunaona kwamba siku ya saba ndo Mungu alipumzika na akaita siku ya Sabato. Sasa kama Mungu alipumzika siku ya Sabato na sisi ametuambia tupumzike hiyo siku ya Sabato, je, siku ya Sabato ni lini? Nitaanza na kitabu cha katekisimu. Hii ni katekisimu ya maswali na majibu, inatokana na katekisimu ya Kanisa Katoliki. Nitasoma ukurasa wa 133. Inasema hivi, amri ya tatu: iweke kitakatifu siku ya Mungu. Katika Agano la Kale, Mungu alitenga siku ya saba ili iwe siku ya mapumziko kwa mwanadamu kama vile yeye mwenyewe alivyopumzika siku ya saba. Ilikuwa ni siku maalum ya mwanadamu kusali na kumwabudu Mungu. Katika Agano Jipya siku